Katika tukio la kushtua lililotokea jana Alhamisi Julai 10 mwaka 2025, mtu mmoja alinaswa na kamera akifyatua risasi kuelekea maafisa wa serikali wa Marekani waliokuwa wakitekeleza msako wa uhamiaji katika shamba kubwa la kilimo linaloitwa Glass House Farms lililoko katika jimbo la California. Tukio hilo lilijiri wakati vurugu zilipokuwa zimepamba moto kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Kwa mujibu wa taarifa ya awali kutoka FBI, mshukiwa huyo ambaye bado hajapatikana alionekana akijificha nyuma ya gari kabla ya kuinua bastola na kufyatua angalau risasi moja kuelekea upande wa maafisa wa CBP na ICE waliokuwa mstari wa mbele. Hakuna afisa aliyeripotiwa kujeruhiwa, lakini tukio hilo limezusha hofu kubwa na kufungua uchunguzi mkubwa wa kiusalama. FBI sasa inamtafuta mshukiwa huyo na imetangaza zawadi ya hadi dola 50,000 kwa mtu yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwake. Tukio hilo lilitokea wakati mamia ya waandamanaji walipokusanyika kupinga msako huo wa ghafla uliofanywa na serikali ya shirikisho katika shamba hilo ambalo ni moja kati ya mashamba makubwa nchini humo. Maandamano hayo ambayo yalianza kwa amani yaliibuka kuwa ya ghasia baada ya maafisa wa usalama kujaribu kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia nguvu ya mabomu ya machozi, moshi na risasi zisizoua. Watu kadhaa walijeruhiwa katika machafuko hayo, wengine kutokana na kukumbwa na gesi ya machozi, wengine kupigwa risasi zisizoua. Takribani watu watatu hadi wanne walikimbizwa hospitalini kwa matibabu ya dharura, huku wengine wakihudumiwa katika eneo hilo. Vurugu hizo zilisababisha taharuki kubwa kwa saa kadhaa, na video kutoka kwa mashirika ya habari zilionyesha waandamanaji wakikimbia ovyo huku moshi ukitanda hewani. Katika operesheni hiyo ya uhamiaji, karibu watu 100 walikamatwa wakiwemo wafanyakazi wa shamba na waandamanaji. ICE ilithibitisha kuwa miongoni mwa waliokamatwa walikuwemo watoto 10 wa umri mdogo, wakiwemo watoto wa chini ya miaka 17 waliokuwa wakifanya kazi kwenye mashamba hayo, jambo lililosababisha hisia kali kutoka kwa makundi ya haki za binadamu na viongozi wa kisiasa wa California. Mbunge wa Congress kutoka eneo hilo Salud Kabajan alieleza kusikitishwa na tukio hilo na kueleza kuwa kwamba hata yeye mwenyewe alizuiwa kuingia katika eneo la tukio alipokuwa akijaribu kuzungumza na wapiga kura wake waliokuwa shambani. Alilitaka jeshi la taifa na vyombo vya uhamiaji vya shirikisho kuacha kutumia mbinu za kijeshi dhidi ya jamii za wahamiaji na wakulima wa kawaida. Gavana wa California Gavin Newsom alilaani operesheni hiyo kama uvamizi usiokubalika na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Alisema ataiagiza ofisi ya mwanasheria mkuu wa jimbo kuchunguza tukio hilo kwa kina na kuhakikisha haki inatendeka kwa walioathirika. Tukio hili limeongeza wasiwasi mkubwa nchini kuhusu jinsi serikali ya Donald Trump inavyotekeleza sera zake za uhamiaji, hasa katika maeneo ya kilimo ambapo wahamiaji wengi wasio na nyaraka ndiyo nguvu ya kazi kuu. Wakosoaji wanasema kuwa operesheni hizi zimevuka mipaka ya kiusalama na kuingia kwenye ukandamizaji wa raia. Mashirika ya haki za binadamu na vyama vya kiraia sasa yanaitaka serikali ya shirikisho kusitisha msako huo wa kiwango kikubwa na kutoa ulinzi kwa watoto na wafanyakazi waliokamatwa, huku jamii hiyo ikiendelea kuomboleza kile kinachoonekana kama siku ya giza katika historia ya haki za binadamu katika jimbo la California.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.